Nimefurahi sana, nimepata bahati ya kuja kukutana kwenye mkutano ambao una mchanganyiko mzuri sana. Waandishi wa habari, wale wanaotoa habari kwa wananchi na wale wanaowalinda raia na mali zao. Sasa mwaka huu jamani, kazi yenu ni moja kubwa sana, kwamba kila mtu apate haki ya kusikilizwa, mawazo yasikilizwe. Hata mtu kama anasema jambo ambalo wewe hulipendi, katika hilo moja kuna kizuri kidogo, chukua hicho, jifunze. Tuvumiliane. Uchaguzi ni mchakato tena wa muda mfupi sana. Baada ya Oktoba hatutazungumza uchaguzi, kutakuwa na serikali ambayo ina wajibu wa kutekeleza mambo iliyoahidi wakati wa kampeni. Basi tukio hili la uchaguzi la muda mfupi lifanyike kwa amani, na ninyi wenyewe ndio mtakuwa mawakala wa kwanza wa kuhimiza amani wakati wa uchaguzi. Ni kawaida mno kugawanyika wakati wa uchaguzi. Mwingine anaamini hiki na mwingine anaamini kile. Na hii ndio inatukamilisha ubinadamu wetu. Hatuwezi kufanana wote kwa kufikiri, kwa mtazamo. Mwingine ataamini barabara ni muhimu sasa, mwingine ataamini maji ni muhimu sasa, mwingine ataamini umeme ni muhimu sasa, mwingine ataamini elimu ni muhimu sasa. Lakini mwisho wa siku mmoja atashinda miongoni mwa wengi. Yeye aliyoshinda ajue kuwa ameshinda kwa kuwashawishi walio wengi kumpigia kura. Watakaofanya kazi hiyo ya kushape taifa letu liende wapi, si wanasiasa sisi, bali ni ninyi wanahabari. Nimefurahi mno Mheshimiwa Waziri, mmewaleta jeshi la polisi, law enforcers, wasimamizi wakubwa wa sheria nchini kwetu, ili wao pamoja na vyombo vya habari. Basi wakati tunaelekea kwenye uchaguzi huu, jamani, tumuombe Mungu na wao wakiwepo, mtusaidie na ninyi waandishi wa habari. Baada ya uchaguzi tubaki na taifa moja lenye ustahimilivu, kila mtu abaki kuwa na amani kwamba atatoka nyumbani kwake, ataenda kufanya biashara yake, atarudi na mkate kwa ajili ya watoto wake akiwa salama. Mzazi aamini mtoto wake atatoka nyumbani, ataenda shuleni, atarudi nyumbani akiwa mzima, na atakuja kumwonyesha homework aliyopewa shuleni. Yako mataifa mengine walishaacha kuzungumza habari hizo, wanazungumza wapi wajifiche ili wawe salama kesho yake. Na nyenzo mojawapo inayotumika kwa ajili ya kuyagawa mataifa mengi ni uchaguzi. Sisi kupitia mkutano huu tuungane, tusukume ajenda ya uchaguzi iwe ya kutuleta kwa pamoja, kushindanisha mawazo na tuweze kuwa na taifa moja. Muwasikilize sana watoa mada, ulizeni maswali yote mnayofikiri mnahitaji kujua, na hapa una uhuru wa kuuliza chochote. Nimemuuliza Mheshimiwa Waziri kwamba kwenye mkutano huu si kila mtu hata hojiwa kwa lile alilouliza, akasema ndio. Kwa hiyo uliza lolote hata kama ni la kuudhi, lakini uliza kwa ajili ya kupata uelewa. Niwatakie kila la heri watoa mada wote, mjue kuwa mnatoa mada kwa watu ambao kwa kweli wanafahamu yale mnayowaambia kwa asilimia fulani, lakini kukumbushana tu. Wito wangu kama nilivyokutana na ninyi wakati wa mkutano wa TEF kule Dodoma, niliwajulisha kuwa ninyi waandishi wa habari mnao wajibu wa kuionea wivu taaluma yenu katika zama hizi ambazo habari zilizokuwa za kweli, chonganishi na chochezi zimekuwa bidhaa inayopendwa sana na watazamaji, wasikilizaji ama wasomaji. Ninyi zingatieni maadili ya kazi yenu, msukume ajenda ya kuzingatia weledi kwenye kazi yenu. Heshima ya tasnia hii imo mikononi mwenu ninyi kundi kubwa mliloko hapa. Lindeni kwa wivu mkubwa tasnia yenu. Ni kawaida mno leo kuwaona mtu yeyote ambaye ana taarifa tu anayoiamini yeye, na hivyo anataka kuwafanya kila mtu aiamini kupitia chombo cha habari. Tusipokuwa makini, tutaligawa taifa letu, tutagawanyika, tutarudi baadaye kutafuta suluhu kwa gharama kubwa. Kama ambavyo mmeambiwa mahali pengine, chombo cha habari tu kimoja kiliweza kusababisha watu wakapigana, ama dini moja na dini nyingine zikainukiana. Haikuwa kitu kingine isipokuwa habari zilizopelekwa.